Ama eneo bunge la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho wamepigwa na butwaa baada ya kubaini kuwa wamekuwa wakiishi na maiti katika jengo wanamoishi kwa zaidi ya siku 10. Inadaiwa bwana mmoja alimuua mkewe na kumficha chini ya kitanda kisha akatoweka. Jamaa huyo alijisalimisha kwa maafisa wa usalama baada ya siku 10. Pauline Kobia Maina alikuwa mhudumu wa baa katika soko la Kedowa kabla ya kuuawa na mumewe. Mwili wake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Molo.
Now, by the help of members of public and our officers, we managed to break the door and gain entrance. We got the body of a woman, aged 26 years, by the name Pauline Kobia Maina. The other name commonly known as Njeri, was murdered and was somehow placed under the bed and preserved in a charcoal and a wet sawdust. The woman went missing on 8th night. She has not been seen by anybody within Kedowa. And maybe some suspected that maybe that he had gone for a safari.
Sasa tunaomba kwamba before umpe mtu kazi, tafadhali tafadhali umchukue details ya mtu akupatie kitambulisho, na hata kama inawezekana barua kutoka kwa chief ya area yake, ndo tujue historia ya mtu, kwa sababu huenda ni mtu ambaye amekuwa serial killer kwa mahali anatoka na amefika mahali tuko na anataka kuendelea na kile kisanga kibaya, na hatutaki.